Shamra shamra na vigelegele vinaendelea tukiwa hapa mjini Washington, ambao mji mkuu wa Marekani hapa Washington DC. Wa Rais Obama amepokea asilimia 80 ya marais kutoka Afrika. Wengi wameshafika mpaka sasa hivi, na tunaweza kusema kama asilimia 80 wamefika kutoka nchi nyingi za Afrika. Na tukiangalia hapa forum zimeanza, yani watu washaanza kuongea kuhusu mambo tofauti tofauti. Sisi za kijamii ndo wanaongea sasa hivi kuhusu mambo ambayo yanatokea kwenye nchi zao tofauti tofauti. Tunazo nchi ya Tanzania iko hapo moja, tunao nchi ya Afrika Kusini pia iko hapo imewasilisha. Watu wanaongea kuhusu mambo mengi, na tunaangalia pia kuhusu uwekezaji wa kifedha na uwekezaji kuhusu wanawake, uwekezaji wa amani. Tunaweza kufanya nini Afrika, kwa sababu ndio imekumbwa na mambo ambayo ni tofauti sana kuliko bara zingine za dunia. Na tukiangalia mambo ya chakula na tabia nchi, hiyo pia inaongelewa sana sasa hivi kwenye maongezi tofauti tofauti. Marais wengine ndio wanakutana na wananchi wao. Tunaweza kusema kama vile Rais Jakaya Kikwete aliongea na wananchi ambao wanaishi hapo Washington DC, wakaongea kuhusu sana sana ilikuwa uraia mbili, na akasema kama unataka kuongea kuhusu uraia mbili, kama unataka kujua zaidi kuhusu uraia mbili na unaishi nje ya Tanzania, unaishi nje ya bara la Afrika, basi lazima tuanze kuhamasisha kutokea huku huku. Ndo akaongea na wananchi au Watanzania wenzetu kutoka hapo Washington DC. Na tunaangalia kuhusu mambo ya ujangili ambao pia ndio imeshika moto, imepamba moto kwa sababu Marekani imesema itasaidia Afrika, hasa hasa unaweza kusema hususan nchi za Kenya na Tanzania kuhusu vile tunaweza kutokomeza ujangili, kwa sababu inaua rasilimali zetu za nchi na pia inaua sekta ya utalii au wanyama wakiuawa, na pia inakuwa hiyo tabia ya kuuza unaweza kusema pembe za ndovu pia ni biashara haramu na ni kitu kimoja ambacho kinaangaliwa vile tunaweza kuua hiyo soko, na wataongea zaidi na Secretary John Kerry ambao atahudhuria hii sekta hii maongezi ya wildlife trafficking ambao muda sio mrefu utaanza. Unasikiliza Clouds TV, unaona Clouds TV, unasikiliza Clouds FM na pia Choice FM. Naitwa Babbie Kabae nikiripoti kutoka Washington DC.